Tanzania leo inatarajiwa kuungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya fistula, huku serikali ikizitaka hospitali za umma zote nchini zitoe huduma bure ya matibabu kwa wanawake wenye matatizo hayo nchini, ambapo mwaka huu imebeba kauli mbiu ya tumaini, uponyaji na heshima kwa mwanamke. David Ramadhani ana taarifa zaidi.
Serikali imeainisha hatua za kudhibiti tatizo la fistula, ambapo miongoni mwake ni kuongeza huduma za upasuaji kwa wenye matatizo hayo, ambapo kwa mwaka huu wa fedha inatarajia kujenga vyumba 100 vya upasuaji kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Fistula ni tundu lisilo la kawaida linalotokea kati ya kibofu cha mkojo na uke au njia ya haja kubwa, na matokeo yake kusababisha mwanamke kutokwa haja ndogo au kubwa bila kuwa na uwezo wa kujizuia.
Nitoe wito kwa wanawake wote ambao kwanza kuhakikisha wanawahi katika vituo vya kutolea huduma za afya pindi wanaposikia uchungu badala ya kuchelewa. Lakini jamii pia tunao wajibu wa kuwasaidia wanawake wajawazito kufika katika vituo vya afya mara tu tunapowaona wana matatizo ya uchungu.
Kwa mujibu wa hospitali ya CCBRT, kila mwaka wanawake 3,000 hupata tatizo la fistula na nusu yake hukosa matibabu sahihi kutokana na uchache wa wataalam na hospitali zenye uwezo wa kufanya upasuaji kutibu tatizo la fistula. Kwa sasa kuna hospitali 14 nchini zenye uwezo wa kufanya upasuaji wa matibabu ya fistula.
Hawajui kwamba fistula ni tatizo linalotibika hospitali. Na kwa sababu hawajui fistula ni tatizo linalotibika hospitali, wanachelewa kupata huduma sahihi kwa sababu wanatafuta huduma sehemu ambayo sio sahihi.
Is at its heart a call to realize the fundamental human rights of all women and girls everywhere, with a special focus on those most left behind, excluded and shunned by the society.
Mara nyingi matibabu ya fistula, mgonjwa hufanyiwa upasuaji na uponaji wake huchukua wastani wa wiki 2.
Wanawake wenye fistula na wapeni ushauri kwamba wasiwe na hofu, watakuja huku na wakitumiwa nauli waje kwa moyo mkunjufu wakijua kwamba Mungu atawasaidia na watapona na huduma zote watazipata.
Mimi ninawashauri wanapobeba mimba wawe waangalifu wakati wa kujifungua.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.